Today I'm having a conversation with myself. It's called a solo conversation.
Are you a poet?
But the funny thing, wase husema tunafanana na mi sioni hiyo resemblance, bro.
Hata mi sioni bana. Can you love your brother without trusting your brother? Sitakuja niki extend an olive branch all the time because itakuja iend up kuwa abuse. Because unaweza sema, "I want to change this," but unaweza pata the real reason that was drawing you back to it is still the same. The one thing yenye inatushikilia hapa saa hizi ni FIFA.
FIFA, FIFA, FIFA ipewe sifa.
FIFA na unapenda.
FIFA ipewe sifa.
Friends out here are fake, man. Tunatembea hadi na best ya umse. Anajua tumechujwa home.
Some tadu wa some tadu.
Tunampeleka hadi kwao, bro, hadi kwao.
Religion is like a personal responsibility. It's like you'll find most people saying that, "Hey, my spirituality is my own, my God is my own." Discipline means even hizo siku zenye hujisikii kufanya, you have to do it.
Lazima. Through life ya umse nimelearn a lot. I think in life, man, mtu si aitamani kuzaliwa first born.
If I am to fail in life, I'm to fail in life for two or three things. It's directly my fault or it's something out of my
Hello world, welcome to yet another episode of the Ideal Corner Podcast. This is episode 109, wewe!
109 kaende sana man.
Yeah. And today I'm having a conversation with myself. It's called a solo conversation.
Are you a poet? Are you a poet? See, inakuwa ya poet.
Snapping fingers.
Yeah.
Yes.
Is this guy a poet?
See a point. It's when you drop a bar. Ukidrop a bar, you do this.
No.
Not clock it.
We moved from clapping.
You don't clock it.
Clapping was making too much noise.
And then stamping.
Now we do this. Yes.
Oh, skiz, there's a day tuko mahali na Oscar.
Stamping.
Ilikuwa kitu ya hawa watu wa poetry. So someone alikuwa anapeana spoken word. Mi nikaanza kuclap. Watu wana snap.
No, people snap.
Hiyo ilikuwa wapi?
Eh?
Tukiwa Baraza Media Lab, ah, man.
Baraza Media Lab.
Wewe pia ndo unachomaga.
Why do you want to make noise? Eh?
He's usually embarrassing me, this young man.
Manze. But I learned.
What's wrong with you, man?
Ukienda mahali watu wakiclap, acha wa clap, do what the Romans do. Yeah.
Kama sahii sijui the new one is what? Clock it or do what?
I mean, this weekend is where ndo nililearn hizo vitu. Kuna mbili, kuna clock it na sijui ni
Another variation of it.
sijui clap. So clock it unafaa kufanya hivi, alafu kuna yenye ukifanya hivi kuna, I forgot the name, man.
A different meaning.
Watu wa clap tu, mna complicate hizi vitu sasa.
No, we'll snap. We are elevated, bro. Watu wame elevate. Bana, welcome to the corner, man.
Thank you, thank
Finally, finally, people have waited for so long, man. To see myself.
you.
So
Yes.
To see my reflection.
manze.
But the funny thing, wase husema tunafanana na mi sioni hiyo resemblance, bro.
Hata mi sioni bana, eh?
Nika ile day fulani kwa giza mtu anaita tu, "George, George."
Sijui hii story hutokea wapi.
Unakumbuka that event? Tulikuwa usiku Mirok Gardens.
Wapi hapo? Oh yeah, man.
George, George.
Kumbe ni wase ulisoma nao sijui nini Maranda. Hasa nashindwa. Na George hafai kuwa kwa hizi vitu. George anafanya nini?
Bana jo.
George ameinsist. Namwambia si mi si yeye.
Hata George.
Wewe bana, I'm not this guy. Relax bana. Huyu msee ako Nairobi. Ameinsist. Eh?
But you guys look alike. Ni venye huwezi ona wewe.
Ah bro,
Ama yeye haezi ona.
Hata mi sioni.
siku hizi kuna technology, hata mapicha tukiangalia naona tu bana.
Hata mi
Huu mtu umemwona tangu utotoni mkiwa mnaishi kwa nyumba moja, hautaona mnafanana, huwezi ona. Huwezi.
Hakuna bana. You won't convince us, bana.
Walai. Walai. That's why people confuse nini? Wanawa confuse actually. Yeah, it's very good hata mkuenda the same school.
Tulienda the same school, bro. For primary.
Xaverian.
Okay, primary bado mlikuwa wa young.
Primary.
High school mngesumbua.
High school, eh.
Seriously.
Tungesumbua aje?
Ai,
Sana.
Cheki mse.
Inakuwaga hivyo.
sidhani, sidhani.
Mse,
Uliona, ushaona foto za Oscar akiwa high school?
Niliona moja.
Bro, nilikuwa nimekonda, nikonda ka nonsense, mse.
Uliona nini? Msee alikuwa amekonda.
Nilikuwa mdogo, yenyewe.
Na ulitoa wapi mwili?
Eh, hii ni after high school.
Hii ni gym,
Hii ni after
Oh.
kukula nini.
high school msee aliona aanze kukula vizuri na kuinua chuma.
Man. Nakwambia bana, high school, bana nilikuwa
Plus mateso ya high school na nini.
I think hizo time pia tu nilikuwa tu into sports sana. Huyu mse ndo aliniintroduce into bake, mse.
Oh, aliingiza baki na rugby ulitoa wapi basi?
Bake. Rugby, I think uni sasa. Huyu mse bana aliniintroduce bake, bake ilikuwa interesting sana. I've never seen such a dedicated young man like this guy.
In basketball.
In all things.
Ah, bake naye nilipenda.
In all things, mse.
Bado wewe uicheza.
Eh, azi.
Inafaa uingize.
Nakwanga na ball Ball na viatu ziko kwa hao.
Na viatu.
But sasa kwa siwezi pata grao karibu. I'm like, ah, I'd rather prioritize the weekend to just rest.
Ah, by the ground.
I go back to the grind on Monday.
But this guy does not even rest, man.
Plus
Tulikuwa na wewe kwake Nairobi.
manze.
Msana work sijui hadi saa ngapi. Saa 8 unashtukia mtu ashaamka tena ako job, man.
I think si hata wewe uko hivyo. Si you have the same. Hata siko tu hivyo.
Anajaribu kunilala pia yako hivyo.
Ah, bana.
Hata
Unajua at the end of the day shida zako ndio zukuamsha.
Zinakuamsha, yeah.
Unaenda unajiekelea hivyo unasema, ah, we, kuna kadeni fulani nafaa kulipa by end month.
Crazy. Kulipa wewe.
Unaamka, mi ushukia huyu jamaa sijui aliamka saa 9, saa 10.
Unaamka. Hiyo time ana edit.
Ana edit, alimaliza kuedit sijui assignment, ukimaliza assignment job saa 2.
Ako busy.
Hey, that's life manze.
Hiyo time ako na exam ya 4 or 4:30.
Bana, alafu unajua ndo nilipia wifi.
Nishaamshwa ati, hey, lipa internet.
Namwamsha, we George, check check check, nishakutumia, lipa.
Imekatwa.
So interesting, man. Yeah.
Lipa internet, lipa internet.
But ni crazy, man. Umse, mi na appreciate vile huyu mse hujituma. Kwa watu wote nimeona kwa hii dunia.
Sasa
I think inspiration yangu tu yote natoa kwake.
unajua yeye ni first man, lazima set the bar. Usipo set the bar
Bro.
Inabidi.
umejiwahi.
Inabidi ba.
Yeah. Usipo set the bar utakuwa umewahi hao wenye wako nyuma
Inabidi.
Wenye wanakufuata, man.
yako. Yeah.
Wataanza kuangalia, we, kama huyu ndiye amepotea, saa mi ni nani?
Nasema kama George ndio ni sasa sisi. Yeah.
By the way, hukuwa na pressure ya kuwa first born kweli?
Ai, I think hiyo pressure imekuwa, but after nione what my parents wame live through, ai, nasema bana, kila mtu aishi maisha yake.
Ama wewe unaishi tu?
Kila mtu like the best I can do ni tu kukupenda as a family member, unaona?
Yeah, true.
Na it's not like nakutakia mabaya ama nini, but mi nitakusaidia vile naweza, na ikifika point yenye we sasa umeamua detach, hey, me I won't come, sitakuja niki extend an olive branch all the time, because itakuja iend up kuwa abuse.
To your point. Watu wa meet halfway.
Eh? Tupatane halfway. Kama wewe unaona hiyo point yenye, hey, tunaweza saidiana, then hey, let's do it, man.
Yeah.
Let's do it. Because ukiona other communities, they do it so well.
Yeah, actually.
True, man.
Other communities, they do it so well. Eh? Ukiangalia nini, Muslims, you'll find that most of them, they are just brothers by religion, but if you see the level of community tu yenye wako nayo tu pekee, it pushes a lot.
Community, yeah. Yeah.
Ina extend hata like businesses zina thrive for that very reason. Msee anaweza, unaona msee ameishi na wewe, but you can't tell. Can't tell.
Ni crazy, man.
But huku hapa hivi black tax everything. Hey. Eh?
Hiyo ndio nini ubaya. Sana sana sisi kama Wajaka. Sisi kama Wajaka ukinarrow down tu to Wajaka. Hiyo kitu hutupiga chenga sana. Like the unity in the family and je, you should even unafaa kushukuru juu family hukuwa na ile wanasemaga black sheep. Kwenu sijaona black sheep because I know all of you.
Ah, iko, iko.
Walai.
Sikia George.
Iko. What are you saying?
Unajua nataka kusema hiyo ndo black sheep.
Iko.
Yeah, hiyo ndio black sheep.
Iko bana.
Ah, lakini hiyo si black sheep, bro.
See? Iko, but for me the thing nimerealize kwa family yetu ni iko like in phases. Ya bro, sasa ya bro ilikuwa in two phases.
Ah, true.
Akiwa primary, the moment vile aliumia mguu, huo msee alikuwa bully.
Mi nilikuwa
Kumbe
Alikuwa
nasumbua watu.
tulitoa hii kitu, mimi hushindwa.
anachokoza watu.
Mi acha nikwambie, mi kutoka tu childhood yangu nimekuwa very cheeky young fellow.
Eh?
Kuingia tena wapi? Kuingia high school. High school at least nilianza ku nini nini up until I think form 3 ndo nilipatiwa suspension ama form 4.
Form 3. Yes. I think hapo form 3, form 4.
Eh, bana, nilishikwa nikiiba mtihani, bro.
Eh?
Walai.
Hey. Kufika hapa mbuda wangu anakucheka na mimi.
Yeah.
Ni vita.
Na imagine hiyo day mmepikiwa, ilikuwa inaitwaje hii ndege? Hii ndege inaitwa ni Aluru. Bas. Ba nilipigwa kofi, sijai kula hiyo ndege maisha yangu, niko na excitement ya hii ndege wewe ina taste aje. Bana, niliwachana na hiyo chakula, hata sikuwahi kula. And then kuna time pia unakumbuka ile time tuliwahi fukuzwa, tulitoka nini? Tulitoka kula bajia late tukakaa.
Yes.
Hey man.
Eh? Ati, hey, what time is this you're coming home, man?
Go back.
Eh?
Go back.
Eh, rudi penye umetoka, rudi penye umetoka msee.
Go back outside. Rudini mali mmetoka.
Lakini parents hata wakiwaambia mrudi, hawezi kubali mrudi
Eh?
Ah, sasa si sasa pia unajua sasa ni teenagehood.
juu.
Bro, I think hiyo ndio hiyo time alikuwa na phone. So imefika time tushafukuzwa, ah, si tumeanza ndo nikajua, man, friends out here are fake, man. Tunatembea hadi na best ya umse. Anajua tumechujwa home.
Eh, samtadu wa samtadu.
Tunampeleka hadi kwao, bro, hadi kwao. So una expect msee anaweza wa host.
Oh, hii ni ile samtadu.
Alafu msee ana man, mi wacha misa niingie mtaa, wewe tutachekiana Bana, na najua amekuwa na nyinyi all through this while,
Acha niingie mtaa.
Mpaka mkifukuzwa.
mumefukuzwa, Bro. Tukalala nje, man.
Walai.
Tulilala nje bana. Umse ndo niliona umse bana kweli ako na love tu fulani. Imagine hiyo day mimi sijui nilivaa aje. Yeye akanipatia hadi sweta yake, yeye hakuwa na sweta bana.
So where did you guys sleep?
Nje kwa garage fulani hapa nje.
Hapa tu, hapa tu kwa garage fulani hapa hivi.
Walai.
Wallahi, tulilala kwa garage fulani, tumekaa hapo tumetulia. Ikifika I think around maumbu zinatuuma, mawochi pia sasa hiyo time hawajali yani.
Hawakomboka.
Bro man, mi yani nilishindwa tu yani, niliona vitu zinafanyika.
Hawakomboka bana, hawakomboka.
I think ifika 3 am ndo mzae akakam.
Akatokea, yeye akasema, "Ah, kujeni."
Katokea bana ati mmesikia mtu amerukaruka huku nyuma. So sijui kama ilikuwa code word ama sielewi.
Yeah, okay,
Sielewi hiyo shit.
Azi.
angekama ati amekam kuwacheki. Lazima tu ange
Alisha handle. Niko sure alihandle na mother.
Mmesikia na madha.
Eh?
Wewe umeacha watoto
Ati wewe umeacha watoto wamelala nje wa.
Enda bana uwalete.
Ndo alete bana. Mmesikia mtu amerukaruka hapa nje. Hebu rudi ingieni kwa nyumba na mlale.
Ingieni kwa nyumba hapo hivi. But for me I think it was a bad thing and also a good thing. A bad thing maybe because of the experience you had to go through. Unaona?
Yeah, true, true.
But for me a good thing in the sense that iliset your expectation ya definitely parent wako anasema, "Hey, kuna time zingine mazee tu bana, hufai kuwa unafika tu masaa zako kwa nyumba ati kama nini."
Kanaweza nyamba. Mtaa.
Ati for the unajua hakuna kitu tutafanyiwa nini.
'Cause unajua beyond a certain point bana, unless we ni mse wa night shift, hakuna stuff yenye una chase huko nje. Ukisha clock in, ukisha clock out, ume clock out.
Umeclock out, yeah. Mi lesson nilipick from hiyo shit ni ati kunaweza nyamba anytime. Usifikirie ati all time utaipata cozy, ati utakuwa unalalaga tu kwa hiyo kitanda umezoea, sijui nini.
Exactly.
There are times zenye bro, shit ita hit the fan.
Utashikia tu ha reality.
Shit ikihit the fan utafanya nini?
Sasa nyinyi mlikuja kulala mkaambiwa out ni nje.
Reality. Reality. But for me pia the other good thing nasema ilitokea hapo ni hatukuwahi korofishana tena story ya masaa.
Sasa
Yeah, true.
Unaona?
mlikuwa
Yeah,
Like
mnakaa
kuna
kulikuwa na hiyo, kulikuwa hata kama maybe tulikuwa tunachelewa, but asha hiyo expectation ya si mshaona whatever, you already dealt the punishment yenye you now understand, even as much as you're coming late, maybe ashajiekelea kwa akili anasema, "Eh, huyu msee asha learn," 'cause it's not something you will be doing frequently.
Yeah.
So hamtakorofishana story ya masaa tena ati ni masaa ngapi.
Maybe umeingia hapa masaa ngapi?
Azi.
Kulala nje ni crazy bana.
Nini? Wewe hujailala nje?
Okay, si nje nje. Hata mi nishaifukuzwa mtaa at some point, but mi nilienda kwa beshte. Si nje kwa garage ama juu.
Ah, wewe uko na real friends, eh? Wewe
Hii.
Bana, uko na real friends msee.
uko na real friends, eh? But hiyo ilikuwa ni masaa yenye bado ilikuwa high school.
Mi nilikuwa sijui class 8, yani nilikuwa primary.
Mi nilikuwa niko high school.
Wewe ndo ulikuwa actually wewe ulikuwa ushamaliza.
Ama ilikuwa nishamaliza, eh.
Ndo alikuwa ashamaliza. Mimi bado niko primary msee. Zile sasa watu wametoka tunaenda kutafuta bajia. Like hey.
Joint fulani hapo ya bajia hapo. Ilikuwa ni Okore, sio Kore.
Hapa sio Kore pale hivyo. Opposite Bayani.
Hii shule inaitwa Bayani, hapo Bayani.
Bayani time when Bayani was Bayani sasa.
Hizo bajia zilikuwa zina slap.
Hiyo ilikuwa joint msee.
Nasema lazima muende, lakini mbona muende tu usiku? Si muende jioni.
Tulitoka jioni but sasa unafika huko unapata line nini, so you still have to wait.
Si jioni, unajua 5. 5.
Unacheki.
Alafu wanaanza kuipikanga hapo 5.
Ni place watu walikuwa wanapenda.
But
Unaenda unapata kuna queue, unaitisha hiyo time umebeba kasoo yako, unaitisha tu 10 10 10 10 mara 10. Haula haraka.
Na wande ikuwe mingi.
Eh?
But you had to learn. So unaona you learn from that.
Yeah, you have to learn from some experiences. But through life ya huyu msee nimelearn a lot. I think in life man, mtu si aitamani kuzaliwa first born.
Inakuwa very bad.
Juu kuna tu venye yani sasa from journey yake mi na learn naona yenyewe kumbe hivi ndo mabeshte wanaweza behave.
Watu wanakuangalia tu huku nyuma.
I'm like we yenyewe kuwa cautious na mabeshte.
Mabeshte sana sana akikuacha mbali sana venye alikuacha. Juu unaona kumbe mtu akimaliza high school ni hivi ndio anafaa kuwa anafanya. Angeanza kuingia drugs hata wewe ungesema, ah, kumbe mtu akimaliza high school kumbe anaweza tumia drugs tu sasa.
Bana. True. Yeah.
Wewe pia ukimaliza ungefuata tu that course.
Bana for me yangu ilikuwa ile phase ya vile niliingia drugs, I think ilikuwa tu ile ya ku experiment tu.
Unaona? Yeah, ya kujaribu.
Haikuwa tu ati ile tu ya ni sasa umeingia nini nini ati sasa you are stuck. But hey man, it's also painful kwa watu wenye Waliingia na wakakwama huko. Juu mi nikikumbuka all my friends, that's why I say, me I just have a thing against Nairobi, sijui mbona.
Nairobi nayo.
Mabeshe wangu wote wenye walienda Nairobi, so I think hiyo ilikuwa after nini, nikiingia sasa uni, mi nikaenda wapi? Eldoret. But mabeshe wangu wote wenye walienda Nairobi, niliona tu vile walirudi, I was like, eh.
Wamegeuka kitu ingine.
Kama hii ndo pressure yenye watu wanapitia Nairobi, I'm like, this is crazy.
But bana, unajua hata reasons za wasee zinakuanga different. Ndo uone msee ana indulge, huwezi jua.
True. Kuna hiyo pia,
Unaweza pata kuna underlying hardship, unaweza pata kuna underlying trauma.
Mm.
Alafu sasa unajua ikisha kuhook tu hivi,
That's it.
unajuanga tu maze kama niko low, kuna ile high fulani yenye mi
Yenye mi utafuta, man, that's all I can rely on.
kuna ile high fulani, eh.
So unaanza kuingia drugs.
Na kama una hiyo desire kuwant hiyo change,
Bro, but hata hiyo change unaweza iwant, lakini man,
hakuna msee anaweza convince.
Kutoka kwa
ikikataa imekataa.
Si sasa shida ni expectation. Sasa hapo ni penye expectation versus reality na kuhit.
Yeah.
Unaweza sema, 'cause unaweza sema I want to change this, but unaweza pata the real reason that was drawing you back to it is still the same. Kama uko na trauma za uko na abusive parents at home, wewe ukiendanga home yani tunapatanga tu
Yeah, true.
Ni
ni kila
Ulikuwa unapata tu
kelele.
siku ni kelele.
ni kelele zogo.
Kila siku wewe sasa unasema heri tu nichapange tu zangu, nikuje tu kaa niko high.
Nikifika nikaa nimezima. Nifike tu mtaka nimeshwap.
Nikuje tu kaa niko high. Hiyo wewe utakuwa ula hivyo. So unaweza sema I want to change this, but if your life keeps bringing you back to the same problem, then heri useme you want to change the root cause kwanza, then at least utaanza kurealize, okay, kumbe maybe I've been doing this because of this main reason.
This, yeah.
But ukishinda kudiscover what's really causing you to maybe seek a certain habit, yes.
What is, yeah. Indulge.
Itakuwa ngumu kuacha.
Nasikia ni ngori bana. It's really hard bana. Mi nakumbuka kwanza another interesting fact, kuna time fulani sasa mse akijoin, ulikuwa una join uni. So I think mami alienda akakubuyia makatapila fulani, open shoes, nini nini.
Yeah, nazikumbuka za brown.
Bana, nikazitamani, nikaambia mami, hata mimi nataka uninunulie kaa hizi.
Yeah.
Nakumbuka tu nikiambia, bana, wewe pia fanya kazi kwa bidii uingie uni.
Utanunuliwa.
Ah, lakini alikuwa stopa ingine wazimu. Nikasema tu, sawa, nimesare. Nimesare. But hey man, childhood yako, what do you really remember about your childhood and ili making life so interesting? Ama lessons zenye uli learn through your childhood?
In my childhood, siwezi sema nililearn a lot, because I mean, I guess nililearn, but I could stand out maybe until sasa time yenye sasa you are now a bigger person, unaona?
Big, yes, true.
Because for me as a kid, I was a very reclusive person. Yani tu I liked keeping to myself.
Space yake, yeah.
Yes, wewe ndo ulikwanga, mabeshte wameenda kutembea, wanapiga adventure, walikuwa wanaita adventure.
Mi nilikuwa all over, bro. Adventure, man. Huyu msee alikuwa tu amejifungia. Unaona vile sasa mi life yangu iko sahi. By the way, nini, but here pia bado ako tu in that side. But I think sijui it's because I got to do most of these things when I was young.
Mapema.
So saa hii nimefika ile point yenye
Na ilikusaidia. Juu ingekuwa worse ungekuwa unaifanya saa hii. Sinakwambia kila siku ungekuwa unakunywa pombe kama beshte yako, sitamtaja. Ungekuwa vibaya sana.
Ningekuwa all over, man.
Yeah, ungekuwa all over the place. Naona. Which ilikusaidia sana.
But man,
So me as a kid, like, nilikuwanga tu, I liked keeping to myself.
unaweza sema hiyo ndo kitu ilikupush into religion.
Hivyo tu.
Huyu msee alikuwa kanisa.
Walai.
Hey, huyu jamaa.
I think tu ilikuwa tu like there's a point of, I'd say, commitment yenye niko tu nayo tu even as I am right now.
Hey.
Yenye, and at that time ni ile yenye my reclusion ilikuwa na sense of its own discipline. Yenye, mzazi akisema hivi unafanya hivi. So tulikuwa tunajua every Sunday ni kufanya nini?
Bana, kutoka kwenda church.
Kwenda church.
Kanisa.
Hiyo time buda ako hapo anachora, yeye haendi kanisa.
Na nasikia ngoma zake.
Anasikiza hapo rumba pole pole.
Ama reggae.
Na kina Ohangla. Hapo pole pole, lakini ushaambiwa ni Sunday
We na nyinyi mnajua Sunday kila siku ni kama
Kanisa.
kanisa.
routine, bro.
Sunday kanisa. So mi nikaanza
Lazima uende church asubuhi, yeah.
hapo hivyo. Ai, nikakuwa devoted mbaya sana. Choir, nilikuwanga children's choir, nikaenda dance team, music,
Akadansia choir, akadansia bana, tulikuwa hadi nini na yeye, man, children's choir.
music, nikaenda entertainment.
Walai.
Wakati sita nilikuwa KPC hapa nini?
Nyerere Road.
Yeah.
So hiyo commitment tu ya like niliput to my all, naweza sema hivyo. Niliput to my all hapo hivyo, nikapitia zote, nikakuwa na altercations zenye ni spiritual in kind, nikasema That is not my place.
Hizo ni gani bana? What are those altercations?
Huh?
Hizo ni altercations gani?
Ah, I think yenye ilifanya nikarethink ilikuwanga ni hizi discussions. Kuna hizi discussions za youth service hapo sita yenye na have
Nasikia hiyo kitu.
Where I think one of those pastors alitupozia discussion like, can you love your brother without trusting your brother? Alafu akasema ati you can't love your brother and not trust them. Mi nikasema hapa hiyo ni uongo.
Ni ukweli, bro.
Hiyo ni uongo.
Ni ukweli.
Mi naweza kukulove na sikutrust.
Na sikutrust.
Actually, that's very true.
Na si ati 'cause sasa if I lose my trust in you, it doesn't mean that I don't love you.
No, that I don't love you.
I've stopped loving you.
It just means there's some things naweza fanya without involving you, ama kuna
Yes. Ama there are some habits zenye maybe nishajaribu kukuongelesha about, But 'cause
Na umekataa.
ubadilishi.
umekataa kuchange, hey, ukianza kuniomba pesa ati, hey, nisaidie pesa sijui nifanye, na mi najua unaenda kufanyia kitu ingine. I'm like, hey,
Saidia pesa, alafu unamwona next anapiga na anakunywa na pombe.
Sherehe, jamaa wako,
Imagine. Alafu nasema ati so hiyo sasa ni like if you fail to trust them, you fail to love them. But I'm like, hizo ni vitu zinaweza kuwa mutually exclusive. They don't have to be correlated ndio useme one ikipotea, all of it imepotea.
All Imepotea, yeah.
Unaona?
They're independent variables. Love na trust, those are totally different things.
Totally different things.
I think I don't know how religion works, but hata ni vizuri ulitoka mapema. So imagine if you are ungekuwa kwa
Umse bana, ukisema hivyo, jamaa alikuwa anatokea mangoma za Don Moen, anabuy ma CD, bro, sijui nini. Bana, mi nilikuwa naangaliaga tu mse. Unajua hiyo ndo ile niko the nini inaitwa aje, cream de la cream ya kukua cheeky person, ya kuwa naughty. Naona huyu jamaa kwa mabible.
Na rhythm, eh?
Mi naye niko dancer sa hiyo shule, mi ni mariddim. Nikirudi hapa mi ndo namchanua Vybz Kartel.
Rhythm bana,
Which is good. Yeah, at least watu wakifika mbinguni, Mungu atasema, we at some point ulikuwa mtoto wangu.
Bana, hata mimi nilikuwa mtoto wa Mungu.
We ingia. We Oscar, wewe ufuate ile route ingine.
Ah, nilikuwa na yeye bana, tulikuwa children choir wote.
So, okay, unaweza kuwa children choir, but wewe ulikuwa hapo for appearance. Yeye alikuwa na Wewe ulikuwa unamfuata.
But to be honest, nilikuwa namfuata. Ati kuna VBS.
Tuende.
Twende.
Kwanza VBS.
Ah, man.
Hiyo time tumeshapewa mashati za VBS, tunaenda hapo mbele ya kwaya.
Tuna march, bro.
Eh?
Tunaimba, tuna march.
Kuimba, kuimba.
Ati nyinyi simameni pamoja juu mnakaa ma twins. Shindwa, what the hell is happening, man? Ah, but it was crazy.
Ah, it was for me might consider tuka phase. I've lived through that phase. Maybe tena itanishika nikiwa mzee, I don't know. Ndio sasa nianze kusema, ah, I need some sense of purpose in my life that's more than what I'm living right now. And if it draws me back there, I don't mind it. But right now, I'm just detached with it. Sahi niko tu ile point ya, because I was like, okay, if such a person, if such a leader can scrutinize those two, and I'm like, hey, you are someone representing a higher calling. And if you're someone representing a higher calling, and your discernment is not sufficient in terms of this, then hey, I'd rather not follow you blindly.
Higher calling, Plus, what does religion say?
Blindly into whatever cause.
What is the greatest commandment? Love.
Love.
Unacheki. Wajasema love na trust. Ama wajasema ati trust is an element of love. They've just said love.
I think those leaders wa religion ndio watu ka mimi siko in religion juu ya leaders. Juu unaona kuna vitu leaders wanasema, wanado, and they don't want to be corrected. Unaona vitu kaa hizo.
Preaching water, drinking wine.
Yeah, exactly. So vitu kaa hizo ndio ukiona unasema tu, no, this is not a place for me. Unaona? Plus unaona leadership wrangles kwa church, unaona vitu kaa hizo.
And that's why sahi unaonanga new wave of where people say that religion is like a personal responsibility. It's like you'll find most people saying that, hey, my spirituality is my own, my God is my own. Like, hawatasema ati you don't need to trust or follow that religious leader Because it's your responsibility to your God is your Unaona?
Your own, yeah, true.
But sasa for me, I'm like, also that also in itself will create another problem, but another problem that's philosophical. But sasa tena niko like, ah, okay, at this point, let everyone just live their own life.
No, kila mtu tu aishi
If whatever you believe in allows you to live well with others, then, hey, it's okay.
It's good, Yeah.
It's okay if you believe, because I feel like I had a friend mwenye alikuwanga ananiambia ati for her the only reason she's believing is because of your fear ya hell ama aftermath. Like, that's the only reason.
Juu umeseliwa ile narrative ya hell utachomeka, sijui nini.
Like, you've already been sold the narrative of, hey, if you do wrong,
Yeah, true.
Will burn, sijui.
if you do wrong. So, and then it allowed me to have the thought of like, okay, maybe some people, they need that sense of fear just to allow them to live. But even as much as for me, I would say that you won't be living your life to the fullest, but maybe the fear of actually an aftermath of like, hey, you're going to burn indefinitely allows you to live righteously, then okay, then you just live basi. At least from your own point of view, your conviction is true. Even as much as it's a fearful one, you have a true conviction. Live your life.
Yeah, but being in religion because of fear is crazy, man.
A lot of people are there because of fear.
No, a lot of people are there because of it. If you really think about it, most people fear that aftermath. Yenye wanasema ati after death, now you are either going to be in hellfire or whatever sense of hell the other religions offer.
Heaven.
So if you find that someone really, like, you are not even able to push your full potential because of it.
Because I fail to understand. If you are too religious kwa hii dunia, there's some things, even work-wise, money-wise, you won't do. Unaona? Because you'll be afraid, oh, I'll be going against the religion, I don't know what, what, what. So you won't live to your potential. Which I mean, naonaga heri wewe you experience that phase ukiwa young, you didn't have responsibilities, you didn't have, we ni tu a teenager, unaona uko kwenu. So after hiyo phase, ukishaingia to the niseme aje, you saw vitu kama hizo zenye leaders, the leader contradicting himself, nini. Imagine ungeisink kwa religion.
That's a very, hiyo ni a very good example.
Exactly. So imagine ungesink kwa religion saa hii.
We are
Unaona? You saw it very
We are at the point, we are at the point where you are seeing, I would quote unquote call it blasphemous, some blasphemous acts yenye if you were in the Old Testament, you're like, hey, radi singeshapiga umse where he stands.
Exactly. Starting with our number one.
Radi ingeshapiga umse where he stands. But because you're like, well, I guess whatever new version of New Testament there is, we've been given that leeway until Revelation.
Yeah, by
So I guess we just have to wait and find out.
Exactly.
But for me, according to me, I'm just like, hey, if I am to fail in life, I am to fail in life for two or three things. It's directly my fault, or it's something out of my control. And if it's something out of my control, kuna vitu zingine huwezi if you apply for a job and it's nepotism, hiyo si unajua tu, that's
That's beyond you, bro.
Yeah,
beyond you. Can't
Hapo
there's nothing you can do.
Yes.
uwezani, yeah.
Eh? And if maybe also it depends also how you group the things outside your control. If you group things outside your control as manifestations of spiritual realms, like unasema, hey, this is a miracle that's performed by a higher being, so that's why you're doing it. That's also okay. Whatever justification allows you to kind of see through your day. But hiyo ni the things outside your control. But the things in my control, like kama ilikuwa niamke 4 na alarm ikalia tu vizuri.
Na ukalenga.
Na ukalenga.
I made the choice to do what?
Ukalenga, ukasema tu, ah.
Snooze that alarm, go back to sleep.
Sleep.
That's directly my fault.
But this is a thing that I've always had, na ni pia we've discussed it with Timo for quite some time. Nilikuwa nasema in life pia, for you to be successful, there must be an element of luck.
Yes.
Hakuna mtu tu, you don't choose to be born where you are born. You don't choose to be in that particular room at that particular moment.
Lazima kukue an element of luck must be part of it. And I think that's where people now, kuna wetu wajui kucategorize. Kuna mtu atasema, "Hey, hii ni Mungu amenifanyia," unacheki? But with them hawajui kuna hii
Element of luck imeingia hapo ndani.
Yeah, yenye imeplay a big role hapo ndani vibaya sana.
Yeah, because someone said unaweza ingia kwa ofisi with your papers kwa interview na mjamaa tu asikupe job jue ni mjaka, jua tu apendi wajaka na ume overqualify, but unaweza jipata place we ndio mjaka peke yake. Maybe jamaa alipigwa transfer akapelekwa kwa wao wa Masai huko ndani. Then juu we ndo mjaka umejipata uko huko ndani ya Masai, umeenda ku apply the job. Ah, one kumbe huyu jamaa ni mjaka na akupe tu job loki na hata kuambi luck imecheza hapo.
See, a good example ni ile nini ya uboy mwenye Roots akitoa speech Kilifi alimkimbilia and then Akapull sijui nini, Roots akasema, "Ah, acheni hiyo kijana, mwekeni pale nyuma ndo mwongelesha."
The guy who ran.
So yesterday niliona it was Madaraka Day, si ndo? Niliona huu msee gavana wa Kilifi pia alikuwa anatoa speech. Fala fulani akaona yeye pia pull the same move.
The same stunt.
Hey, bana, yeye naye mabouncer. Kwanza hata achana hata na mabouncer. Huyo gavana mwenyewe alichukua hiyo podium akamrushia, akashika hiyo microphone nikana I'm like, hey, yeah, man, there are two different people in this world, msee.
Walai.
So now for him, it was not his lucky day at all. He was just trying it because maybe he saw somewhere.
His luck, aliona someone did it and it worked.
Aliona mtu alipull ikamfanyikia. So I was like, wacha, let me also go and try.
But where he was doing it, bana, huko watu ulipuliwa, maybe alikuwa na, the guy was like, ama huyu jamaa kuna ile inaitwa ile bomb fulani watu hufunga.
So people are saying maybe for him pia it was to the governor, it was that element of fear.
Vest.
Maybe Kilifi.
Huo ni governor? Kwani anakwanga na ameshakuwa na many assassination attempts?
The element of fear in a way that maybe wananchi wanaona ni kaa hujawafanyia kazi ama wanafeel ni kaa umekuwa ukiibaiba, so amesema
But sasa I feel like that's in that regard that's innate, like innate in the sense that if you feel like you've not been doing service, then you've not been doing service.
Sasa yeye ako na hiyo fear ya, hey bana, sasa leo wananchi wameamua mimi ndo bana.
Kuja kumalizana na mimi hapa.
Hiyo ni kaa hiyo paranoia yenye msee anakwanga na ati aja ama wanajua leo, ama wanajua leo sija, like mtu mwenye anakwanga kwa makosa ndiye ako na hiyo habit ya you always want to watch out for your back.
Constantly ako na ile ya Crazy, man. Yeah, and then now you get to uni, man. What was the culture shock yenye ilikuhit immediately venye uliingia uni?
Uni was fun. Uni was fun.
By the way, ndo msee sijaiona. Nyi mnasemanga nakwaga weird ati nikienda place nimekaa nimechill. Huu msee ndo huwezi jua time. Mi sijaiona huu msee point yenye ile George sasa amebambika. If you are not, kama tuchezi FIFA. Ah, George huwezi utamsikia ati ako kwa sherehe huko ndani ati nini nini zi.
Ati ako kwa sherehe huko ndani.
It's usually FIFA ndo mi huona, alafu sasa hii vile ako na mtoi ndo naona at least kuna hizo vitu zinamnini.
Uni was fun. Uni was fun. Uni was fun. Uni niliingia na naivety fiti. Ukajua ukafundisha Nairobi ni Nairobi mapema.
Oh, wow, walikukaribisha town.
Mzuri sana. I think it happened like what? Twice or thrice?
Bro, uliibiwagwa mara tatu.
Yeah, twice or thrice.
Mi the only incidents nakumbuka ni ile yenye it was on a Sunday, wasee walikuwa wengi kwa streets and then ilikuwa three times.
I think twice if I can recall. But yeah. Ya kwanza hiyo unajua, ya pili sasa ilikuwa ni it was on a weekend, nimetoka kuvisit my friend, narudi sasa naenda shule. It was on a Sunday as well. There is something to do with Sunday because both of them
Wa Sundays.
Wa Sundays.
happened on a Sunday. So narudi nikapatana na two drunkards. Mmoja alikuwa ameshanishika hivi anasema, "Hey, hey,
Ulikuwa na lapi kwa nini?
toa." Hapana. That is the first one. So I'm talking about the first one ilienda na lapi.
Kwa lapi, yeah.
Second one sasa ni simu. Ilikuwa ni simu na wallet. Na hiyo time nilikuwa nishatumiwa thao, nishaitoa
Ai, ai,
Ai,
cash.
ai.
jameni.
Thao iko kwa wallet mazee, inishikilie, yeah, beba ndovu
Unatembea na ndovu, unatembea na ndovu
Ile
bana.
mbaya.
taubigi na gazeti ile.
Eh? Akasema toa kila kitu. Na hiyo time nilikuwa niko na kabambe.
Hey.
Kwa street tu mali watu wako.
Oh, yeah.
Kwa street tu. Sema toa ama huu beshte yangu hapa akudunge visu.
Ah, walai heri upeane, man.
Peana, nikapeana simu. Nikasema, "Wii." So acha niende nioge nirudi soko.
So from that point, so ulifanya aje?
Tuanze kutafuta tena.
Immediately walikuibia. Kulikuwa na hiyo state of confusion ama the first one ilishakufundisha tu?
Ah, zi, like the first one ilishanifundisha, we jua bana, we jua kunaendanga hivyo.
Anytime can be God time.
Eh, bana, mi naweza lia machozi msee.
Kunaendanga hivyo.
Atulie, they won't bring them back. Sasa hiyo ndo baya ya Nairobi.
Nairobi someone can just steal from you kwa streets na Nairobi is too much.
Bro, si hata Nairobi. Kuna point hata mi Kisumu niliibiwa.
Kwa street tu hivi.
Umesahau ile time yenye kofia yako umsa alikuwa amebuy. Anatoka Nairobi. Amebuy akona matopa, hiyo ndo time matopa sasa zimetokea msee. Mi ni mtu wa jam session vibaya sana. So nimetoka nimeng'aria topa ya huyu msee, but luku naye alikuwa ananunua. Alikuwa na hiyo na shati fulani ya Joka. So mi actually nguo za huyu msee ndo nilikuwa navaa. Na nimeng'aria topa ya msee bana. Kufika tumetoka jam session hapo tu United Mall. Hiyo area bado Teleposta ilikuwa bushi nini nini. But I wish senses zangu zingeniambia kitambo. Jua wase walitutrace for long. There is no way utaniambia crowd ya almost around 50 people wametufuata kutoka hapo area 51, hapo hiyo area inaitwanga Samali Sampa ziukua.
Stage, hapo.
Tumetembea tu na wanatufuata na si tuko watu watatu, and in my head mi niko tu sawa. So maybe kwa akili yangu nilikuwa zile za ama wapia tu juu tulitoka na hao
Wako
Wametoka.
hiyo area.
same route, mnaenda same route. Shida iko wapi?
Bana mtu akakuja akaniboost tu hiyo kofia na akakimbia akaingia kwa hiyo bush. So the good thing yake pia ilianguka time anachukua yangu, but unge compare ile na yake.
Akachukua yake.
Sasa mi nikachukua tu, since nafikiria ni mchezo mchezo, sija experience kitu kaa hii, maybe nikichukua yake atanirudishia na tukue sawa.
Wewe pia ukachukua yake. Umrudi, eh.
Yes, sasa kurudi sasa ni mbogi yake wale wase 50 wakakam.
Wakakaa.
Hey man, hiyo siku I learned a lot on that day bana. So kukaa mbio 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 mbio, tumefika hapo opposite kuna matatu. Nimeingia kwa matatu bana, huyu msee ananiambia hizi gari zinafika Kakamega, shuka. Hey. Naambia niachie hapo kibuyu hapo mbele, mi nitakuwa sawa. Mabeshte wangu hao wawili wenye tulikuwa nao washatolewa mbio, hao wameingia mpaka huko ile kona ya Patels juu. Na mi bado nimebaki na crowd ingine bado inanikimbiza bro. So nimeshuka ni mbio mbio, nimekimbia mpaka hiyo area Shell. Hiyo area Shell nikapata mzee fulani, I think alikuwa ametoka church hiyo Jehovah Witness, juu alikuwa na Bible na nini na nini. So nimeingia tu ile katikati yao, juu unakimbizwa unarushwa na mamawe. Nikasema wa, kwani mimi nimegeuka mwizi hivi na sijui. Kuingia hapo katikati yao, kaambia mzee nisaidie bana, nisaidie, hao vijana wanajaribu kuniibia, mimi sijawakosea sijui nini. Bana jamaa karuka, tumaliza tu nao vile mlianza.
Wala. Na ni mtu wa church.
Sema bana, naona umeshika Bible bana msee. I'm like, hey, hata unioni huruma. Na hiyo time nilikuwa mwili ndogo, so ungesema tu yenyewe hakuna.
Huyu bado ni mtoi.
Si nikatoka. Rrr, nategwa sianguki, sijui nini, juu nakimbia wase wako everywhere. So kitu ilinisaidia, nilipata tu bike nikarukia. Kurukia nikamwambia wewe nifikishe tu Pinecone, hivyo tu. Na hivyo ndo vile kofia huu msee ilienda msee.
Ilienda hivyo.
Ulikuwa na doa ya kulipa mse wa bike hiyo time?
Nilikuwa na simu, I think nilikuwa na M-Pesa, sijui nilikuwa na so. Nilikuwa na so kwa M-Pesa. So kwa akili yangu nilikuwa sana, nilikuwa tu kabambe. Hii simu pia sasa ingeenda, ningesurvive aje?
Ingeenda hiyo, of course wangeichukua. Wangeichukua.
Hey, but hiyo yangu ilikuwa scary. Juu hawa say, imagine wangenishika,
From tao ukilipa tu teke hadi Patel huko.
we imagine wangenishika na walikuwa wanakaa they are baying for blood. Wanasema tu huyu, huyu tukimpa.
Wangekupiga.
Hey.
Then unajua mob ikikupiga people don't care a lot. Kama mob inakuattack.
From that day nikasema haba. Alafu na vile nilisikia story za huyu msee, mi sidhani kama naweza survive Nairobi ba.
Ah, una survive. Una survive. Borake tu uko. Wanasemanga stay guided.
Msee, huko you can be guided.
Stay guided ni ngori. Pressures za huko bana, pressure za huko ku stay
You can be guided.
Stay guided bana.
guided naye ni ngori. Hey, pressure za Nairobi man. Wewe, how did you keep up with that pressure sasa?
Asi ni tu kuadapt. Kuadapt. 'Cause I think kitu yenye ilinisaidia ni hiyo learning curve ya uni. Niko sure ungeingia uni ukiwa Nairobi, ungekuwa unaongea hivi.
Walai.
Ungekuwa ushapata opportunities ya how to adapt. 'Cause hapo hivyo ni either it's a make or break.
True. That's true, yeah.
Make or break. Ukiwa broken ndo useme ati sasa mi siwezani. Lakini vile sahii unafikiria, si vile sahii uko chap chap na Kisumu hivi.
So ni
Niko sure ungekuwa huko ukiwa college, in your younger years of college, sahii ungesha ushafikiria vile kuishi huko, kampuni yako sahii ishakuwa kubwa.
Yeah. Ishara, yeah, true, true, true.
It's just things that enable.
You adapt.
Yeah, inabidi adapt. I think after kumaliza college nilirudi tu huko.
Home.
Nilirudi tu home.
Mabeshe wakamdanganya, kuja bana, unafanya nini huko? Tutakuhost.
But waliniokolea.
Hey. Hey.
Aliambiwa
Kuna wenye walikuokolea, lakini kuna wengine tu man uliona tu.
Waliniokolea.
wa Kisumu ama wa
Waliniokolea.
Si wenye walikuwa huko sasa.
Oh, wenye walikuwa huko. After amerudi, so wanamwambia, so wanakuambia urudi Nairobi.
After nilirudi, so kuna beshte yangu aliniambia, we bana unafanya nini Kisumu?
But kitu ilinisaidia pia ili fall in line na applications, 'cause mi singeenda tu kutembelea msee alafu ati unakaa bila mboka re.
Come huku. Uko tu hapo for the sake of being there.
For the sake unakula tu vibes and inshallah.
Inakuwa fun one day, one day two. Ikishapita hizo
Mazoeano inaanza kuwa mingi.
Unaanza kusema,
inaanza kuwa
Msee
ai msee.
mingi.
anasema, na huyu msee anaenda choo sana bana.
Home.
Wewe kwani wewe?
Hii maji yangu bill, sijui nini.
Bana bro, hizi stima uzimagi. Kuna tu hizo vitu ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Wewe una charge simu mara mbili in a day.
Na naona hakuna nini yenye unaleta pia hapa, so inakuwa tricky. Semanga familiarity breeds contempt.
So at least
Yeah, exactly.
vile hiyo application yangu ya kwanza vile nili apply, sasa nikasema, for the first month acha niende ni crash kwa huyo beshte yangu. Kaniokolea salo ya kwanza ikaingia, nikasema, hey, acha nikatafute ka bed sitter.
Place, yeah.
Nikapata ka bed sitter ya 8K, nikasema fine, thank you.
Huyu msee alipenda hiyo bedsitter yake.
Hey, hiyo place ilikuwa fine, thank you bana.
Nyumba yake ya kwanza.
Msee yani, msee ana earn do fiti lakini amesema hapa
Eh? Hiyo
Hatoki kwa bed
sitoki,
place ilikuwa
sitter.
sitoki.
fine, thank you bana.
Hapa sitoki.
Ilikuwa self sufficient. Unaona kila kitu yako.
Plus uko peke yako.
Surrounding yako and all that.
Unaonanga hiyo meme yenye ati uko kwa nyumba na unaona everything.
Unaona mali yako yote.
Net worth yangu ndio hiyo naiona yote hivyo.
Ukistretch hivi mkono uko kwa jikoni.
Uko kwa jikoni, eh?
Ukitoa hivi mguu uko shower. But yeah, ilikuwa interesting and then uka nini, actually unaona gig yenye niko nayo sahi, job yenye niko ni juu ya huyu msee bana. Huyu msee ndo alikuwa huko kwanza. I think time akapata employment hiyo ya nini, akaitwa Nairobi.
Oh, ni alikuwa huko kwanza. Ya Nairobi.
Kawambia mi hata sijui nitoa wapi hiyo confidence. Akawambia bana, unatoka huko bana, we nipeleke tu kwa ofisi ya huyu msee, tukae tu hapo, mwambie we ni mi ni bro wako na mi pia ningependa kuwork hapo.
Na ni hivyo tu.
Hivyo tu.
Hivyo.
Walai.
Mi day one nilifikiria bana tio nasema naenda tu kuambia huyu msee.
Ati unaenda tu kukaa.
Alafu bana niliingia kama nimeanza kupewa kazi bro.
Aliingia kama ameanza kazi.
Walai.
I swear.
Aliingia
Day one.
Day one.
kama ameanza kazi.
But unajua yeye alikuwa na do job. So kama wewe ulikuwa unaingia, una take on, unaanza kufanya vitu alikuwa anafanya actually.
Expectation ni una take over. 'Cause mi ilikuwa niende hiyo either kesho yake ama hiyo weekend.
Bana sijui nilitoa wapi confidence ya kwenda huko. Mi nilimwambianga tu bana. I think ilipata after, ilikuwa immediately after COVID, si ndo?
Before.
Ilikuwa during ama during COVID.
Ama ikianza anza.
Ilikuwa COVID ilikuwa ishaanza mpaka bedhe ilikuwa ikianza anza.
Ilikuwa ikianza anza. 'Cause nakumbuka immediately after COVID imenipata nikiwa kwa hiyo bed sitter.
Yeah.
Yeah. Actually ni before
Prime ya COVID imenipata nikiwa hiyo bed sitter.
Lockdown yeah, nimekumbuka lockdown ilikuwa huko, sorry.
ni before juu hata mkikaa chuo yetu COVID ndio bado ndio ilikuwa inataka kuingia sasa.
Funny thing vile dunia bana, dunia ni ndogo.
Nakumbuka.
So si niko hiyo gig and then Timo akaniambia the first time aliwahi niona ni time nilienda shule yao na mdosi.
Na mdosi.
Unacheki?
Yeah.
Na tulimpita kwa corridor bana.
Alikuwa hapo na kamera na tukapitana tu hivi actually.
Nikasema, hey, kwani ni aje sasa tena life imerudi ka 360 mpaka tena Timo nikapatana na yeye mpaka
Mpaka sahi Timo ndo huyo, eh.
Yeah.
sasa tena ndo huyo.
Life's funny manze, life's funny.
Hey, man, hiyo incident ilinishtua sana.
Hata ona mali umefika sahi.
But
If you can look 10, ni 10 years back.
10 years back.
Unaona tu watoto wawili wadogo. Because 10 years back si bado mlikuwa chuo nyi wote.
crazy.
Either uni ama high school. But that's life, that's how it moves.
Tulikuwa nalimana, tulikuwa tunapigana na huyu msee bana.
Sahi,
Mimi nilikuwa namchokoza.
of course. Of course lazima ikue.
Alafu ananipiga ananipin down, namwambia basi nimesurrender, niache. Akiniacha tu hivi.
Unaanza tena.
Na mlio tena narudi ananiweka chini.
Shit do happens.
Yaani nimesurrender man.
Now he's a father. To make it worse, man.
Man, crazy bana.
To make it better, I mean. Now, yeah, now he's a father.
To make it crazy. Mi hata sikuwa iona ati huyu msee ati atai grow hadi akuwe na family.
Sasa,
Yaani mi
Mi hata mi nilijua bado nitabaki kuwa mtoto. Unasema nini
you never see it
man, crazy.
bana?
coming. Mi nasikiaga ati you never see it coming. Unaona?
Mi nilijua, hey, but the sky is the limit, but just by myself.
Limit bro.
Eh?
Ni ngori.
Just by myself, but
Nasikia parenting hukam na pressure. Is it true? The moment ume nini, kuna mtoi anakam.
Wewe unadhania kukosa kulala huyu msee ni kupenda kwake?
hiyo
Unajua?
Hiyo pressure lazima ikue man.
pressure ni true. Hiyo pressure ni true, but sasa for me naangalianga like the number one thing ni tu like before anything ni tu kwanza, hey, una raise huyo mtoto right.
Yeah, true.
Yeah.
True, true, true fact.
Because at the end of the day unapatanga most of the time kama pressure iko unajipata uko lost, uko so much lost in the job, hauna time for your kid.
Your kid, yeah.
That in itself ina develop a sense of Neglect. Neglect inakuwa trauma, mtu anakuwa na abandonment issues, nini. So even as much as una grind so much kuitafuta, equally grind as much pia kukua tu present. If anything, nimelearn pia tu from mapero.
Bro, mi hapo to cut you short, man. Mi hapo naye na congratulate aseme. Ah, say we, yani one thing they assured ni ati we never lacked. Hakuna msee ati aliyaifukuzwa ati juu ya school fees, hakuna ati siku tuliailala njaa. Zingine I think ni kuchoose tu kwetu. Juu mi siku zingine ulikuwa unaamka unapika tu strungi unakula na ugali ya jana.
Kujichagulia.
But I also hizo ni phases za life zenye lazima upitie. Unacheki? In as much as this other side exists, lazima ujue hii side ingine pia iko.
Yeah, by the way, because if you don't know the other side exists, inaweza kusumbua ukiwa an adult.
Ukishakuwa adult unasema, "Hey bro, mi nilikuwa nimezoea tu napewa, pewa, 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 pewa."
Kumbe hizi pia hukua.
What?
So hiyo that's the thing, juu utaanza kujiuliza, okay, me I was raised right. Will I raise my child the same? Unaona? The same venye tu niliraise ama better.
True.
Ama better.
Utaanza kujiulizaga hivyo.
Na by the way, hiyo naye ni pressure yenye hukuwa. Na hiyo in a way that at times we experience, will I manage to do? The goal of every parent ni to raise their children even better than their parents raised them.
And to make it worse, dunia ya sahi, the world is getting worse. Nyi time yenu ilikuwa sawa maybe. Okay, haikuwa sawa sawa, but nowadays, ni jana tulikuwa tunaongea about how the Cocomelon thing, the gayism thing is everywhere, nini. The world is just cooked. Shule yenye mtoto wako anaenda, ujue atakutana na kina nani, vitu kaa hizo.
Yeah.
Unaona?
But sasa unajua sasa hiyo ndo sasa the other thing, like you can't control.
Yeah.
The best thing you can control is just how you influence them. And if it's good enough, ama if it's great enough, it will help decide how they choose to live their life. Because maze ukiona influence ya stories za gender dysphoria, all those other topics ama trends zenye zina rise, in as much as people find them as real concerns, when me I go back to the shell of me being as a parent, I will have some sense of nini, strictness yenye ndasema, ai hapana, me I don't want my kid to conform to certain things zenye zina trend huku nje. But at the end of the day, if I don't relate to him well enough, then there's gonna be a problem yenye when he's growing by himself, if he finds solace in the conformities of all those other external trends, then utampata akipata like he relates more to them than he relates to anything at home.
Yeah, true.
So at the end of the day, it's just make his home feel safe. Once home yake ina feel safe, then the rest is just a matter of how well you discipline. Sasa ukiona makosa unakosoa hapo, create an understanding kwanza. Hapo tu point ya kucreate an understanding of discipline tu ndo shida.
Yeah, actually, hapo sasa unaleta shida because
Because discipline means even hizo siku zenye hujisikii kufanya, you have to do it.
Lazima you must do it, man.
I guess that's why your dad aliwaambia tu nyinyi, hakuwa anataka hata kuwapiga. Nyinyi endeni tu mlale huko.
Lakini viboko tumepitia. Kwanza mimi, mi nimepitia viboko vibaya sana.
So that point, hata wewe unajiuliza, will it reach a point, tuseme ni mtoi wako ndiye amekaa nje till late, maybe saa 3, without a good reason, amerudi. Can you do the same? Mwambie wewe sasa enda tu mahali ulale pale, tutaonana kesho. You see, unaona vitu kaa hizo.
So I would say yes and I would say no. Yes, in the sense that I would not merit the same discipline yenye my dad used exactly. But I would start inculcating your discipline ya, hey bana, if you set to do something, do something, and then listen to your parents first and foremost. Unaona? Like kama hiyo story ya kukuja late, for us, I don't think iliwai to affect. Sisi tukuanga tunaona tu like our, was it our aunt?
Azi.
Time yenye bado alikuwa shule. Yeye ndo tuliona alihandle hivyo mara ya kwanza. And our mom is the one who did it. So vile alifanya hivyo, we were like, hey, okay, basi sisi we are privileged because sisi we are our children's parents.
Sisi ndo wale.
Eh? We are our children's parents. We are okay.
We are safe.
Hatutahandle hii story. We are safe. But lo and behold, saa hiyo siku yenye mliregister masaa zenye hazifai, kaambiwa we, What time is this?
It happens.
Should be coming home right now. You as a kid, like,
Wewe kama mtoi.
what extracurricular activities are you are you doing right now?
Doing, engaging in. Yeah.
Hmm? You should be at home.
Alafu plus I think si pia tulikuwa na ile kiburi ya the reason why hata hakuwa anashika simu ni ile the fact that in our head we know there is nothing we've done wrong.
We done wrong, yes.
Si tumeenda tukakula tu bajia, tukastory,
Oh, so you were being called na
Tukarudi.
tukarudi.
hushiki.
Eh?
Ulikuwa unapigiwa na
Ah, si tume after kufukuzwa.
After kufukuzwa.
Oh, after
Eh, saa napigiwa, hakuna kitu tumefanya mbaya.
Saa hiyo kiburi ya ai, mi sijafanya makosa.
Tumekula tu bajia na
Tukarudi.
Acheki.
And actually, you see, hiyo point wanasemanga you can't see it from the view of the parent. Your parent anaona, okay, hamkuwa mnaenda kufanya kitu mbaya, mlienda kubuy bajia. But kuna watu wabaya hapo kwa barabara. What if something happens to you there?
To you.
Yeah.
Yeah, true.
So hao walikuwa wanaiona from that angle, I think. But ukiwa hiyo age, unaga tu, now this parent bana, huyu ni mtiaji huyu.
I'm innocent.
Anashukisha jaba bana.
I'm innocent until proven guilty.
I'm innocent until proven guilty. Yeah, exactly.
Hey, ni crazy, man.
Shukisha jaba.
So that thing kujaribu to make your son, and its advantage juu mtoto wako wa kwanza ni boy. So ni it's your son.
Is it really an advantage, man?
Ni advantage.
In this time and era, bro, times are crazy.
It's an advantage because wanaweza bond virahisi. Bonding with a girl inakuwa ngumu. But with your son,
As ikina, from his angle, yes, but from a society point of view,
So like vile anasema, it's kind of, it splits both ways. Like me relating with him is easier because he's a fellow boy or man, si ndio?
A fellow man, yeah.
And kuna activities zenye tutakuwa tunafanya yenye sasa anajua tuna relate because it's more gender based, unaona? If you go and do kucheza bake na ile yenye bake yenye msee anakukanyaganga mguu anakusukuma hivi.
sukuma, yeah.
Anakupush, eh.
Mtu anakukula elbow hapo na hey.
Like nakula elbow and no, na I say, I'm not saying that that is what you will impose, but there is some sense of aggression that you are allowed to indulge because boys are aggressive in nature, unaona? Yenye utatumia for, let's say, when you have a girl.
Well,
But sasa pia on the other side ni like, on the other side sasa ni manosphere ya how society is now progressing, unaona? Hizi stories za consent, stories za how you should just treat yourself as a man, unaona? Kuna stories za red pillars, blue pillars, like, okay, which one will you listen to, which one will you not listen to, and how will you act accordingly to it, unaona? Kama kuna
Red pillars, blue pillars, elaborate.
Eh?
Red pillars, blue pillars.
Red pillars, blue pillars ni, so red pillars ni sasa wenye wanasema ati unaweza pata they're saying that women are beneath men, vitu kama hizo. And then blue pillars, sijui exactly, maybe they're advocating for equality, yeah, things like that.
Unity, equality.
So but sasa unacheki both of them wako na hot takes zao zenye utapata one, they're both wrong and they're both right, depending on what side of the argument they're speaking to at the time, unaona?
Zao, yeah, true.
So it's up to you to kind of make a discernment of, hey, me, I'm not going to listen to this, or if I'm going to listen to this, am I going to adopt it fully? And hiyo ndo sasa inakuja ina create your, like when you have now a boy, you're like, okay, how will he navigate this?
Yeah, atafall kwa the blue pillars or the red pillars.
Yes. Atafall kwa the blue pillars ama red pillars, ama will he have his own understanding of how he should live life?
View.
And hapo ndio sasa penye the part of that influence comes from you as a parent. So long as you're able to create that solid foundation for them, like, hey, this is how you should live as a kid. So long as uko na discipline yako, have your own discipline, na usikue nini, usikue waylaid sana.
Yeah, you go with the wave.
Like, yes, don't just go with the wave in everything that you do. Like, sometimes it could benefit you, but it only benefits you if you're strategic enough to identify that it's gonna benefit.
Yeah.
Otherwise, if you're just doing it for the sake of everyone else, utaingia into things that you weren't ready for.
Umesikia? In as much as unaingia kwa hizo vitu, have your own, fikiria kama wewe as an individual kwanza.
Si kama mbogi.
Usiende na hiyo pressure. Ah, si kina nani wanaifanya.
Ende kaa mbogi. Wakati wa mbio, kama sahii si Oscar alikuwa ako na mbogi.
Bana bro, hey.
Mbogi ilimwacha sahii, imebidi achukue bike afike home.
Bro, mi nimeona transition ingine, man. Hey.
Childhood nilikuwa na friends, ilikuwa unacheki.
So the way unazidi kugrow, the circle just becomes small, smaller and smaller.
Yeah.
But wanasemaga hiyo ni advantage. As a grown adult, you shouldn't be having a very large circle, because having a large circle means having the, niseme aje, the larger the circle, the more numbers of, niseme aje, people who influence you negatively.
I think vile
Kuna wale watu wako tu na inaitwa aje, chuki. So that friend mwenye ni friend, but deep down if you progress nini, wanakuaga kwa hiyo large circle, unaona? So the smaller the circle, the better. Unaweza
But pia hata as you grow, it's harder to maintain many friendships.
Exactly. Yeah.
As you grow old, you realize that you, especially if you're someone who's driven into maybe having a family, or maybe who's someone who's ambitious. I don't know, any sense of ambition that you could have yenye nakutaka uprogress into maybe being a president ama being any high value person, whatever high value, whatever definition of high value here means for you, utapata chance yenye at the end of the day everyone just falls back to their commitment. I have rent is due, I haven't eaten, bills are due. And unless part of that allows you to interact with your friends, part of your daily life ya kucommit to those activities na kuallow kuinteract with your friends, you have to create time for your friends. Na hiyo part ya kucreate time ni sasa, hey, majamaa tupatane hii weekend, we hiyo time uko na mtoi na nini, wanasema
Yeah, but
Bro, You know, kuna watu wengi wenye wanasemanga wameingia into family na nini because of your pressure ya friends.
hey, tunafaa tufike Kisumu bana. Eh?
Pressure friends, huh?
As in unapata maybe kwa friend group wewe peke yako ndio hujaolewa, unaona? So wase wakikuwa na hizo mahangout, mtu ameleta wife, watoi, nini, and then unaanza kufeel bana, kwani nini?
Wewe peke yako ndio uko solo. Na una realizingi hata sasa penye like even you as someone ukishaingia into a family setting, other than sasa wewe seeking out your own friend, 'cause unacheki time yenye mlikuwa mko solo, so mlikuwa mko na mabeshte yenyu. That time yenye mmekuja pamoja, unajua pia yeye ataenda atafute mabeshte yake, alafu wewe utafute mabeshte yako, but sasa itabidi sasa pia mtafute pia mabeshte yenyu yenye both of you can be present at the same time. And yes, mutual friends with the same kind of setting.
Mutual friends sasa.
So like, do you have friends who are also family, who also have family, so that at least mkipanga ka get together mnaweza ongea about the same, mtoto wangu ni msumbufu bana, nini
Ama trip. It's the
Yeah, mtoto wangu
nini nini.
same, yeah.
ni hii, mtoto wangu ni hii.
At least mnaweza indulge in both sense where you and your partner na pia we huo best yako na partner yake, like you can both relate. But otherwise mkibaki hivi utapata weekend, ai, mi nimeenda kwa mabeshte yangu, ye pia ameenda kwa mabeshte yako, tupatane siku zenye
Mi nimeenda kwa
Siku yenye tunapatana, yeah.
tutapatana. Given to that, sasa itapata sasa your circle gets smaller and smaller. Yule beshte yako mwenye anangoja, kuna by the way, utapata kuna beshte yako mwenye anasema like mko friends 'cause bado mko single, unaona, 'cause mna share the same
Daily
Interest.
habits, the same
routine, no, nini,
Interest.
habits mna share, lakini akisikia tu waza huyu ashashikwa,
weekend tuko free, tuende
Ameepa,
ni hivo.
story zako adai.
ame-PS.
Ni hivo. There are a lot of friends in this day age and era. Unapata ni wale marafiki wa sherehe, which to me sionagi haja such. I used to have a friend. This guy every weekend akutuziliza mi tena tei sikuwagi mse wa tei as such. Sijui toa do tuende mzinga, sijui every weekend. I was like, so nilikuwa na hii pressure, sitaki huyu rafiki iharibike, so unapeana tu hiyo do, unaona mnaenda club hata ukunywi ya such, but pombe mmenunua hapo.
Eh, inabidi utoe hiyo do, yeah.
Na alikuwa anaiweka every, kwanza there's a club used to be hapa Patels, ilikuwa inaitwa Jam City. Ilikuwa hapo Patels. Alikuwa anajuana na mwenyewe every weekend. Ilifika to point nikaona by the way it's not even helping me right now. And that's how tulicut communication hadi wale. Na alikuwa best yangu hivi after nimemaliza nini high school tulijoin naye Maseno hata yeye. Ali drop out, hata ku drop out, alikuwa expelled, sijui suspended. Hakuwa irudi because of such habits. Alilewa akaenda akafanya kitu sijui nini huko shule nini. There's a lot of stories. So you see such friends in this day and age and era, hao ndio marafiki watu wanazunguka watu ukiangalia tu keenly, unaona? So the way you grow, sema umepata family, unaanza tu kuona it doesn't nini, it makes sense.
It makes sense.
But sasa for me I think hata mi inafikanga point yenye I've kind of learned to live with it, because Unapatanga sometimes, like in my friend circle, I think two of us, mimi na beshte yangu mwingine, ndio hatulewi. And we don't meet that often, but in the moments that we do, at least we try and make it work. And the one thing yenye inatushikilia hapa saa hizi ni FIFA.
FIFA, FIFA, FIFA ipewe sifa.
Na FIFA na unapenda.
FIFA ipewe sifa.
FIFA ipewe sifa, man.
And FIFA, even as much as I suck at it, I'd say I'm an average, not average, I'd say I'm a modest player. But hiyo tu unakuja na meet na mabeshte, hiyo time unapigwa, unapata masiku unapigwa 10-0.
Hey.
Ii.
Masiku zingine unajaribu hapo 4, you're like, hey, kuna watu wamededicate seriously, seriously.
Kuna watu wamechukua hii kitu serious.
We am just like that. Hey guys, let's have fun. Yeah, wenye wanapiga wapigane, but kuna siku zingine pia unajikakamua bana.
Unakanyaga tu mtu ama mtoke draw, kupigwa te.
Unasemaje, eh? Unasemaje ati juu ya FIFA tu wewe tuko hapa kwa Z. Lazima trash talk. Alafu sasa hiyo energy yenye mama wase wako nao bana, ati wewe unaleta kama sahii tukiwa invite tunachongoa wase wa Arsenal hapo hivyo, tunaambia wewe bana mnakuwa unbeaten ligi mzima, alafu tu kumaliza cup tu hiyo ndio shida.
Inawashinda.
Kuna venye FIFA huwa ina unite tu, ina unite, ina bring watu together, man.
Amen.
Yeah.
Sana sana.
Hata nowadays there are even ladies wenye wanaicheza vibaya sana.
Oh. Hey, imagine kupigwa na lady 10-0.
Kuna watu
Si kuna mwenye alikuwa anacheza na bro wake, was it on Twitter I think niliona. Ati alitumia PSG, dem alitumia PSG, alafu aka interchange.
Yeah.
So dem alipiga boy, alafu boy akatumia PSG, akapiga dem.
Akapiga dem.
Hey,
Conversation.
ilispark conversation ingine wazimu.
Interesting, yeah.
Na nimegundua hii pombe kwa ninyi wote hamuikunywi juu hata huyu jamaa anakuwaga hivyo.
I think
Unaona hata watu jiuliza kwani wewe unapata mabeshte ako na mabeshte zake wanakunywa alafu yako.
yeah, so ndo unakaa ni sort of the black sheep kwa hiyo sako.
The black sheep.
And then wase wanashindwa ati na wewe ukunywi aje?
But
Yaani wase wana expect hiyo pressure unafaa kuwa na hiyo
Okay.
mi niko like, we si hiyo ndo inakupea raha.
bamba.
We jibambe.
Tulia.
You do your thing.
Mi maybe mi niko tu hapa tu for the vibe, the music, nimekuja tu kuwa entertained and that's it.
We jibambe. Bambe. But sasa ubaya hiyo sasa the moment ushaamua ulewangi sana. Unajua sasa we masaa zako zikifika zimefika.
Ona leo.
Unaanza kuona saa 6 uko tu hapo uko drowsy, drowsy,
Umeanza kuiona uko
Umechoka.
unaiona.
true.
Huyo mse wako, beshte yako ako autopilot.
Labda yeye anataka kufika saa 9.
Yako autopilot anataka kufika mpaka 4.
Nakwambia bana ngoja, ngoja, ngoja saa 9 bana, ngoja saa 9. Hizo zifanyika.
Anataka kufika mpaka 4 ama 5. Mimi niko like, hey, mimi niko na nguvu ya kukaa hapa another 3 hours. Acha nitembee nje kidogo hewa inipige.
Alafu hivyo ndio umeishia.
Hivyo ndo vile but I think hii kitu pia inakuanga conviction yako kama individual. Juu in as much as from our family ungeona kwetu hakuna mtu anakunywa. Babangu akunywi, mamangu akunywi, no one drinks. Unacheki. So tukibring hiyo up ilikuwa hiyo ya
The expectation was already set. Unaona?
nani? Na it's a funny story juu ukisikia from side ya baba yangu, alikuwa anasema kuwa anakunywa juu babu yangu sasa alikuwa anakunywa ile vibaya sana.
Akaona kitu pombe inaweza.
Akikam home anavuruga.
Akikama anamtoboa hadi macho, naambia wewe unaangalia nani na hiyo macho, unacheki.
Ati we hiyo macho yako unaangalia nani?
So vitu kaa hizo ndo zilimtoa kwa pombe.
So actually, so naona imewasaidia.
Yeah, so unacheki. But still sisi pia tungedecide juu mi na siwezi kudanganya. Mi I've had my faces, nimeexperiment, nimekunywa, but sijabaki kwa hiyo life ati sasa this is the thing, unaona?
This is the.
Juu at the end of the day nakaa naona hii kitu vile inanisaidia hakuna. Ukiamka ni hangover, kichwa inakuuma nini. So you'd rather just be there, jibambe and that's it.
But me, jibambe. At the end of the day, so long as you know what you're going through wewe peke yako.
Jibambe, man. Yeah.
We
If you have a way to share it with your friends, share it. Kama utasaidia usaidie. But we kama unakunywa pombe ujibambe, ai pia jinice cause pesa pia ni yako.
Usaidie, man.
Mimi so, si tuna relate at the end of mi nikisha kuja nikupige FIFA, wewe ukibaki hapo unaendelea na za
Na life
That's it.
tuko sawa bana. Hiyo time tulitoka kama tumesema ai tulipigana FIFA mbaya sana.
Mbaya. Huyu nilimkanyaga.
So uko sawa.
then inaishia. Alafu kuna hizi